Zile K3 zile za msingi ukiwa darasa la ngapi?
Da, I thank God nilizijua hizo kabla hata sijaingia la kwanza.
Asante.
Kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kuhesabu K3.
Yeah. Nilijifunza ningali nyumbani, nikaingia darasa la kwanza najua.
Mama mwenye nyumba pale.
Mimi mwenyewe vivyo hivyo. Mimi nilienda shuleni nikiwa nazijua na hata jina langu lote naandika vizuri kabisa.
Nyewe watoto wa vibopa nyewe.
Oh, no. Unajua kipindi kile tofauti na kipindi hiki mtoto anaenda chekechea na nini. Sasa kipindi kile wengine huko bana chekechea hatukuwa nazo.
Kwanza tu niwaambie kwamba mimi nilianza darasa la kwanza nikiwa na miaka 10.
Labda ndio sababu.
Ha. Ha.
Ndio sababu ya kujua kuandika mapema.
Ha. Mbona hivyo? Kwa nini?
Nikiwa na miaka 10 na yani hapo nimechunga ng'ombe zinanijua hadi harufu.
Mazingira.
Kwa hiyo sasa unataka
Ukiwa mbali tu.
ng'ombe za babu.
Wote tu, hata mimi nichunga ng'ombe.
Ng'ombe za babu. Kwa hiyo ukitaka kutoroka ng'ombe sasa ni lazima uende shule. Kwa mimi nilikwenda shule ili kuhepa kuchunga ng'ombe.
Kuepuka, yani kupumzika. Unashangaa mimi kuchunga ng'ombe?
No, hii ya Njibala.
Okay.
Kuchunga ng'ombe mtoto uliyezaliwa kijijini ni shangae, unashangaa kitu gani?
Shangaa. Nitaka nishangae kwamba unashangaa.
Kwa hiyo Njibala, umri wako ukimaliza darasa la 7 ndo watoto wa siku hizi wamaliza form 4. Okay. Basi halali.
Na hapo mimi sasa upime bado mimi niliwakuta shuleni wakubwa kwangu. Changanya hapo tunaendelea, wanakuja wale wa kukariri. Kuna mtu mnasoma darasa moja unamwambia shikamoo ba mdogo.
Sema kuna mmoja nimewahi kusoma naye bwana, kidato cha 5 na cha 6. Wakati tuko kidato cha 5, kumbuka sisi sasa bado vijana wadogo wa miaka 18, tuko kidato cha 5. Yeye alikuwa na mtoto yuko darasa la 4. Anatoka kanda ya ziwa huko.
Ni kawaida. Kwa sababu na mimi nimesoma na mmoja wakati nasoma kuanzia hiyo form 1 alikuwa tayari ana mtoto
Yeah. Wa kike wa kiume.
wa kiume.
Hata sisi alikuwa wa kiume, ana mtoto yuko darasa la 4.
Na mpaka leo hii anakuambia mtoto wangu sasa hivi anafanya kazi na ana watoto, watoto nao wanafanya kazi.
Safi. Sasa bwana, tumeclear.
Kwa hiyo tumejibu swali.
Nilikuwa tunaanzia hapo kwa sababu nyinyi mna bahati nzuri kwamba mlianza tayari mnajua. Lakini mnafahamu kwamba kuna watoto ambao anafika darasa la 3 hajui kusoma, kuandika wala kuhesabu.
Sio la tatu tu, la saba.
Anamaliza.
Yaani kwa sasa hivi tutumie uzoefu ule tuliokuwa nao. Wakati unatuambia tulikuwa tumebarikiwa ama tumebahatika kujua kusoma mapema, lakini tuliwakuta watu shuleni na unaambiwa alianza chekechea, amesoma chekechea akaja la kwanza.
Ndio.
Wewe umetoka chekechea kulikuwa ng'ombe, ukaingia darasa la kwanza pamoja na huyo, lakini mnakwenda mpaka la saba anamaliza hajui kusoma hata kuandika jina lake.
Ajui kusoma.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi pia kuna hiyo challenge. Sasa kumbukeni wito wa walimu wa zamani walivyokuwa wanafundisha, utafikiri wametumwa na Jamhuri ya Muungano ya nchi nyingi,
Amebeba uzalendo mkubwa
uzalendo mkubwa, lakini
Yeah.
sana.
bado mtoto unakuta anamaliza hajui kusoma na
Hai.
Yeah.
kuandika. Na mwalimu mpaka mwenyewe anasema kwa kweli nimefika pa mwisho.
Nimenyosha mikono.
Ndio ukikompea na walimu wetu wa sasa hivi, mikopo, vikoba,
Awaze aje kufundisha na wewe ambaye
Aish.
alafu
unasumbua kusoma. Sanga
tatizo hilo.
Sasa moja kati ya jambo ambalo linamshangaza mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ni kwamba inakuwaje mtoto anafanya vizuri kanisani, anafanya vizuri madrasa, lakini ukienda shule hajui kusoma, kuandika wala kuhesabu.
anaimba vizuri.
Linamshangaza hili.
Linamshangaza na linamletea shida, na hapo sasa linaanza kuchechemua akili yake, tufanye nini?
Hivi mwalimu, tukianza kufikiria nyie walimu wale wanamaliza darasa la saba, ni kwamba mbinu zote imeshindikana, si ndio?
Ndio.
Za kumfundisha.
Tuendelee kushangaa kama Anthony Mtaka, lakini kwa swali lako, unajua mafanikio ya mtoto hayamtegemei mwalimu pekee,
Hata yeye juhudi zake.
Shukwe.
yanamtegemea pia mzazi nyumbani.
Nyumbani anakotoka.
Mzazi.
Yaani hapo tunamzungumzia mwalimu ambaye kweli anazo mbinu stahiki za kumsaidia mtoto, na akishirikiana na mzazi ambaye yuko tayari anapoambiwa nyenzo zozote za mtoto kumsaidia afikie pale ambapo mwalimu anataka, anashiriki. Kwa hiyo mtoto kama sasa hapo kushindwa ni sio rahisi sana.
Lakini hebu fikiria, unakuta mwalimu naye ana matatizo yake, mzazi naye ana shida, anakimbizana, mtoto yuko hapa katikati, akirudi nyumbani ana majukumu yake mengine, akija shule apate kile kinachokuwa, apate hata muda wa yeye kujua shule anaenda tu kuhudhuria, nyumbani ana majukumu mengine ya kwenda kuuza vinaka. Shida hiyo.
Sasa pale Njombe bwana na halmashauri zake pale inatajwa kwamba wako wanafunzi 3001 wa darasa la kwanza hadi la tatu ambao bado hawajamudu stadi za msingi kusoma, kuandika na kuhesabu. Unaona hiyo idadi eh?
Na Shadraki, unajua walimu wanaofundisha madarasa ya awali inafaa waandaliwe tofauti.
Ndio.
Na of course serikali iliweka utaratibu kwamba wao wanakuwa na mafunzo tofauti, wanaandaliwa tofauti na walimu wengine. Maana ni rahisi kumfundisha mtu mzima kuanzia la 4 au la 3 huko kulikoni hawa awali, la kwanza na la pili. Kwa hiyo serikali iangalie pia hapo. Na walimu wapimwe akili. Hivi walisema watakuwa wanawapima.
Yani muhimu.
Wapimwe mentally, yani kabisa.
Muhimu. Kwa sababu unachosema ni kweli kabisa. Inawezekana mwalimu ameperform vizuri sana kwenye mitihani yake ile ya upimaji. Si ndio?
Yes.
Lakini sasa kwenye uhalisia, kwa sababu gani mimi nagombana kila siku na hizi field haya mafunzo kwa vitendo, sio? Unaenda kufanya kazi ya maisha yako ambayo zaidi ya miaka 25 utafanya kazi. Lakini majaribio ya hiyo kazi unafanya ndani ya wiki 8.
Yeah.
Miezi miwili.
Hujaonja ladha yenyewe. Alafu kwenye kule unakuwa na akili tu kwamba unaenda kupiga watoto. Na ndio maana walimu wa biti nini hawa wanapiga sana watoto.
Watipia. Afu nitaka kusema nini? Muelewe sana waajiri wanapotanguliza uzoefu kazini. Mi zamani nilikuwa siuelewi na nilikuwa nawachukia wanaposema uwe na experience sijui ya miaka mingapi.
Miaka kadhaa.
Sasa hivi nawaelewa waajiri. Sababu kuna mtu yeye ni fresher, yani papo anakuja, mtabishana naye. Yaani si unanielewa? Sasa
Sasa na mimi huwa najiuliza swali, sasa uzoefu wakapate wapi?
Ndio kama hivyo sasa kujitolea.
Si ndio?
Yaani usisubiri ajira, nenda kama kitu unakipenda sasa.
Wajitolee kwanza.
Yeah. Sasa ametoa agizo kwamba zianzishwe kambi maalum za kuwafundishia hao wanafunzi.
Okay, wanafunzi.
Yaani wasiendelee kwenda nao hivyo hivyo, mwisho wa siku ndo ikaja ile ambayo ulikuwa unasema
Wasiwachanganye na wengine.
wanahitaji usaidizi maalum.
Wawatenge wa kipekee.
Umeona bana, sawa. Huyu hapa Comrade Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe akizungumza.
Kusoma na kuandika. Halmashauri ya Makambako na watoto 136 hawajui kusoma na kuandika. Halmashauri ya Makambako na watoto 138 hawajui kusoma na kuandika. Halmashauri ya Ludewa ina watoto 117 hawajui kusoma na kuandika. Mkoa wa Njombe jumla tuna watoto 3001 hawajui kusoma na kuandika. Watoto wa kiume wakiwa ni 1450, watoto wa kike wakiwa ni 1551 hawajui kusoma na kuandika. Hawa kama tunasema watoto waojiandaa na mitihani wakae kambini, mimi nadhani RIO hawa ndio watoto watafutwa hawa. Baba, mama na mlezi anaambia hawa watoto tunateua shule moja, wanaenda kukaa hiyo shule, wanafundishwa hizo KK. Huyu mtoto hana haki ya kwenda likizo, maana kichwa chake ni kitupu. Anaendaje likizo huyu? Nasema anaendaje likizo huyu? Unampeleka likizo mtu yuko la tatu, hajui kusoma, hajui kuandika, hajui kuhesabu. Kwa nini mtihani wa darasa la saba asichore katuni? Lakini on a very serious note, hii figure hapana. Lazima itafute mechanism. Lazima. Aka katoto kana kafahamu sala nzuri sana. Kana perform vizuri kwenye mafundisho ya kanisa na madrasa, lakini akajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo ni vizuri kwa support ya watoto, tutafute mechanism hata kama ni kwa kushirikiana uwezo. Na pengine hata uwezo unaweza kaamua kwamba kwenye kitu cha aina hii pengine special, hata tukishirikiana kupata special fund, tukatafuta walimu wa madarasa la kwanza na la pili na tatu kwa ajili ya kujenga uwezo wa hawa. Na baada ya mwaka tukaevaluate, je, tulichokifanya kimesaidia? Hao sio wa kuchekwa kwamba eti njoo mbele kinyago, haya mchekeni, ho, ho, ho. Hii hapana. Hao 3000 hawa ni wengi hawa.
Huu utaratibu wenyewe mmeshakutana nao kwamba mtoto ambaye anashindwa kuperform jambo fulani, reward yake inakuwa ni kuchekwa na wenzie.
Mnauonaje? Yaani kwamba hajui kusoma, anakuja pale mbele anaambiwa haya msoma, anapopata utabu ile anasema haya mchekeni.
Msomeeni.
Sio nzuri, mbaya hiyo.
Hiyo mnaionaje?
Yani sasa ndio approach ambazo nilikuwa nazisema kwamba walimu wanapaswa kufundishwa na maandalio yao, waandaliwe walimu wao ni walimu special kabisa wanaofundisha madarasa haya ya awali ikilinganishwa na wengine.
Ndio.
Na huko makambini ambako mheshimiwa anakusema issue haiko kwamba hawapati eti muda mzuri wa kufundishwa. Issue ni hawa wanafunzi mkitembelea hizi shule zetu, darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu, ni wanafunzi wengi sana darasani.
Yeah. Ndio.
Mimi nilikuwa na shida na walimu shule moja hapa mjini Tunduma.
Yeah.
Sio vizuri nikaitaja. Namtafuta mwalimu amezungukwa na wanafunzi au watoto, anasahihisha madaftari. Watoto nikauliza wala ngapi, akasema ni wala tatu. Watoto wengi sana. Nikawa nimeingia kwenye ofisi, nikakuta mwalimu yupo amekaa, madaftari yamepangwa zile nani mbili.
Zimepanda juu, hata yeye haonekani.
Hapa haonekani kule anakosahihisha madaftari kule.
Ngazi zile, rundo hilo hapo.
Mnataka mniambie anawezaje kumsaidia mtoto ambaye ataona kuna shida kwenye daftari lake?
Ambaye hajui kusoma.
Kwa sababu sisi kipindi hicho mwalimu kama anasahihisha kitu hakuelewi, anamwambia niitie huyu fulani.
Yeah.
Unaenda anakwambia hapa ulikuwa na nini nini, anataka kujua wazo lako, ulitaka kuandika nini hapa.
Anataka kujua wazo lako, ndio sahihi. Ambacho ni kitu kizuri sana.
Ni kitu kizuri, maana unamsaidia mtoto, si ndio? Niwahi kuambia kwamba mimi kwenye IMRA dictation mwalimu akasema school. Mimi nikaandika sasa, huyu angesema skuli, ningeandika L mwisho. Sasa amesema tu school. Nikaandika S,
Ukaipiga school,
Yeah.
nikaandika S C H O O L ile nikaachana nayo.
okay. Kaandika alivyoitamka.
Alivyoniita akasema nilisema school, andika hapa. Nikapiga kama vile vile nilivyopiga kwenye IMRA kwenye mtihani.
Ndio.
Akasema kwa hiyo wewe shule inaitwaje? Akasema yeye ni school. Andika school. Nikaandika kama ambavyo ndo inatakiwa sasa. Hii sasa ndo inatamkwa hivi.
Imagine.
Elo ya mwisho ile haisikiki sana.
Mange angeweza kukujaji tu bila kusikilizwa
Umeona? Akamaliza elo yake kule mbele na kalamu nyekundu tik.
Na tiki.
Umeona?
kakupatia tiki nusu.
Sasa vipi kama hakuniita jue wazo langu, asiangejua sijui.
Ndio. Yeah. Sure. Sure.
Yeah.
Sasa hiki ndiko ambacho kinakosekana hivi sasa. Walimu wana stress, madeni,
Wana kazi kubwa. Yaani muda wa kwanza kumuita mwanafunzi anaupata wapi?
alafu waliwe hivi. Wazazi nao wako busy.
Sana.
Yaani ndio shida iko hapa.
Kwa mfano kwa maelezo ambayo mmenipa nyinyi kwamba mlienda shule mnajua tayari, manake mlikuwa na walimu wazuri kutokea scratch nyumbani.
Yes, mimi nimejifunzia kitabu kinaitwa ile Pamela na Kipini. Sijui kama mlikuwepo.
Ndio, Pamela na Kipini ndio.
Eva na Musa.
Mimi nilikojifunzia sasa. Mimi nilikojifunzia. Mimi shangazi zangu sio walikuwa wanasoma, wanaporudi kwao sisi tuko nyuma, wao wanaenda mbele. Kwa hiyo mimi nawaita pale pale barabarani, naomba mnifundishe hata kuandika. Wamechoka jua kali, naambia yani nawaomba, nawaomba. Naandika chini. Na niliweza namna hiyo mpaka nikiwa naenda shuleni nikawa naweza. Lakini shangazi zangu nilikuwa nawazuia nje. Walikuwa wananikasirikia, wananichukia, lakini nasema shangazi hapana, nisaidie jina tu namna ya kuandika. Kwa hiyo niliweza namna hiyo.
Yeah, okay. Safi sana. Kwa maana msisitizo ni kwamba walimu asiwe mwalimu yule tu wa darasani.
Yoyote.
Walimu wa mwanafunzi ni wengi kutokea anakotoka.
Yeah, kabisa. Nyumbani, mazingira ya nyumbani.
Ndio. Sasa muda wetu wa kwenda zetu sokoni tuka Njibala.
Naam.
Kuna jambo hapa alikuwa analizungumza huyu wakati unapisha hapa maumivu ya taarifa za michezo. Nikasema ukija nitalikumbusha. Kama anasema aseme kweli. Anasema eti hata kukununulia supu utaweza kunywa. Mtu amwaibishe shetani hapo.
Hapana.
Hebu ngoja mimi nitoke hiyo mjadili.
Hapana, utoki.
Niwepo.
Hapana, kwa leo nakunywa.
Utoki.
Unajua.